Ahlani wa sahlani wa marhaba bwana, karibu sana. Habari za wakati huu, umeamkaje? Bila shaka wewe ni mzima afya, ikiwa ni siku nyingine kabisa, siku ya Boxing Day, siku ambayo tunaendelea kusherehekea sikukuu hizi za Christmas kuelekea mwaka mpya wa 2024. Nikukaribishe, nikwambie karibu sana uweze kuungana na sisi na uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo leo hii tumeweza kuiandaa kutoka hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe alafu alama kengele kusudi twende sawa bwana. Bado tupo kwenye sport zone, yani ukanda wa kimichezo, kuhakikisha kuwa tunatizama ni yapi ambayo ya kimichezo yanaweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo, au sio bana? Kikubwa zaidi ni tetesi za usajili. Tunafahamu dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa kuelekea Januari. Kila timu hivi sasa inaendelea kujipanga kuweka mambo sawa, kusajili na vitu kama hivyo. Yes bwana, tunazo taarifa za usajili pale Dar es Salaam Young Africans. Yes, huu ni kuhusiana na usajili wa Moses Phiri, lakini pia usajili wa Simon Msuva ambaye alikuwa huko Arabuni, lakini siku za hivi karibuni tulisikia kuwa mkataba wake ulivunjika kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hivyo hivi sasa yes, Yanga baada tu ya mkataba kuvunjika walianza mazungumzo naye ili kusudi kuhakikisha wanainasa ama wanaipata saini ya kiungo huyu wa pembeni Simon Msuva. Taarifa zinasema wakati wowote wachezaji Simon Msuva na Moses Phiri watakamilisha taratibu za kujiunga na Yanga katika dirisha hili dogo la usajili. Phiri akitokea Simba, inaelezwa tayari mazungumzo yamefikia pazuri na amesha saini mkataba wa awali, huku Msuva yeye baada ya kuondoka Uarabuni mazungumzo yalianza mara moja na wanaweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ifikapo Januari hii kwa ajili ya kumaliza mambo ya usajili na hapa na mambo mengine hapa na pale. Stories zimekuwa nyingi, lakini pia maoni ya watu wanasema kwa hiyo Moses kapishana na World Cup. Unasema Mungu jalia hii taarifa iwe ya kweli, maana wachambuzi wetu tunawajua sisi wenyewe. Anasema Phiri ana mkataba na Simba. Anasema ulichoona cha ajabu nini wakati hao wachezaji leo wapo timu B, kesho wapo timu C. Anasema du kaka, utaua watu kwa pressure. Wengine anasema acha Msuva gani wewe wa kusaini Yanga. Okay, anasema kwa hiyo Yanga ndio wanamchukua